Mimi na mawaziri wenzangu tutachukua salamu hizi ambazo mmezitoa jioni hii ya leo, tutaziwasilisha kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ili aweze kuziwakilisha kwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameungana na wananchi wa mkoa wa Morogoro katika msiba huu, lakini katika kuuguza majeruhi wetu toka siku ya kwanza. Kwetu sisi kama serikali tunachoweza kuahidi mbele yenu leo ni kwamba kwanza tutaendelea kutunza namna nzuri ya kuendelea kufanya utambuzi wa marehemu wote ambao wako hapa na kuwaunganisha na ndugu zao. Zoezi hili litaendelea na Mheshimiwa Waziri wa Afya na timu yake na Waziri wa Mambo ya Ndani na timu yake ya Jeshi la Polisi wataendelea kusimamia zoezi hili na zoezi litakuwa endelevu. Lakini vile vile kwa upande wa majeruhi, mmeona Mheshimiwa Rais wetu leo ametembelea majeruhi waliokuwa pale Dar es Salaam, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu amewatembelea majeruhi ambao wako hapa kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro. Hiyo yote ni dhamira ya serikali na ni dhamira ya rais wetu na viongozi wote kuhakikisha majeruhi wetu wanapatiwa tiba sahihi kwa wakati sahihi mpaka pale ambapo watakuwa wamepona na kupata nafuu ya kutosha. Kwa hiyo hilo pia tunaomba tuhakikishie, tumejipanga na serikali italisimamia. Na jioni hii ya leo, baada ya kukamilisha shughuli hii ya maziko, hata sisi kama serikali tusipokee tu shukrani kutoka kwenu, na sisi serikali tunarudisha shukrani zetu za dhati kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wote wa kitaifa. Tunawashukuru sana wana Morogoro, tunawashukuru sana Watanzania wote. Kwa kweli jambo hili tumelifanya kwa umoja mkubwa na limedhihirika katika jioni hii ya leo wakati wa kuhifadhi miili ya ndugu zetu. Kila mwananchi ambaye alikuwa yuko hapa ameshirikiana nasi kwa karibu. Kwa hiyo na sisi kama serikali tunawashukuru sana wana Morogoro na Watanzania wote.